Tunafahamu moyo wote ambao unatambua thamani ya watu ambao wamekusapoti au wamekushika mkono na kukusaidia kufikia mahali fulani. Kushukuru ni kitu kikubwa sana, na moyo wote usio na shukurani wanasema ni moyo ambao hauna upeo wa kufikiri, lakini pia anasema hauna roho ya kiubinadamu, kwa sababu tunajulishwa na tunasisitizwa kushukuru kwa kila jambo, hasa pale ambapo kumekuwa na namna ambavyo watu wanahusika katika maisha yetu moja kwa moja. Konde Music Worldwide leo ni siku yao ambayo wamekamilisha ama wametimiza miaka 4 tangu imeanzishwa. Hongera kwao na makofi mengi sana kwao. Ni moja ya vitu ambavyo kiuhalisia lazima tuwape ile hongera, tuwape eko na tutambue wazi kwamba ni watu ambao wanahitaji hongera, kwa sababu miaka 4 kukaa na watu ambao ni watu wazima pia ni ishu ngumu sana, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo ni vigumu kuvivumilia ni kukaa na watu wawili au zaidi ya wawili katika sehemu moja ambao ni watu wazima, wana mahitaji yao binafsi, dunia inawafahamu, Tanzania imewakubali na kuwapokea katika vipaji vyao, alafu wewe uviendeleze na uondoe zile lawama kwa mashabiki zao. Ni kitu kigumu sana ambacho kinahitaji uvumilivu wa hali ya juu sana. So tuwapongeze Konde Gang. Lakini moja kati ya vitu vilikuwa vinasubiriwa kwa hamu sana ilikuwa ni sauti ya Harmonize akiwashukuru Konde Gang. Je, atazungumza nini? Atawaambia nini? Na sisi Hatua TV tukaona si vema, Harmonize yuko wapi? Si yupo Tanzania? Yes, let us find him. Acha tumtafute aweze kuzungumza na wadau, aweze kuzungumza na supporters, aweze kuzungumza na watu kadha wa kadha ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine kuifanya Konde Gang iwe pale na izidi kusimama. Na Harmonize hakuwa na iana, akaonyesha ushirikiano mkubwa na kuonyesha dhahiri kwamba na yeye anatambua thamani ya watu ambao wamemweka pale. Sasa leo mapema kabisa mida ya mchana alikuwa na haya ya kusema kwa mashabiki na fans wote wa Konde Gang. Msikie hapa.
Yeah, man. Happy anniversary, Konde Gang FC. I just want to thank you for being part of the journey. I just want to thank you for supporting us all the time when we drop our music, all the movements, coming to our shows. You guys means a lot to us. There's no Konde Gang without you. Yes, you. Man, it's been a crazy ups and downs. It's been a 4 years stronger. I can't thank God enough, man. And I can't thank you enough, you understand? So thank you so much for trusting us, for believing us. Keep it rocking us. Stay on your team, Team Konde Gang. We got big team. We have a lot of things to show you. We have a lot of stuff to offer the world. So just stay with us and win with us. And watch us win. Win with us. I love you. Thank you for 4 years, man. Stronger. Love you. One love.
Yes, hiyo ilikuwa ni kauli ya Harmonize, katumia lugha ya Kiingereza, lakini amesema anawashukuru wana Konde Gang wote ambao wamewasupport ama wamekaa nao sambamba kwa muda mrefu. Amesema imekuwa ni miaka 4 migumu iliyokuwa na mabonde na milima, lakini anashukuru Mungu kwa sababu ninyi mmezidi kusimama naye na mmezidi kuwa pamoja na Konde Gang miaka yote. Imekuwa ni kipindi ambacho yeye anajivunia. Amesema miaka 4 si kitu kidogo, lakini kubwa zaidi amesema endeleeni kuwa nasi mkishuhudia tukishinda pamoja, kwa sababu Konde Gang ni timu kubwa na tuna vitu vingi sana vya kuja karibu nanyi. Tuna vitu vingi sana vya kuwapatia ninyi, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa kukubali ni kwamba sisi ni timu kubwa. Kwa unaweza ukakaa ili tushinde pamoja au ukashuhudia ama ukatuona tukishinda. Moja kati ya msemo wa DJ Khaled. Sasa hii inakuja leo ambapo ametamka mapema kabisa Oktoba 10, ambapo lebo ya Konde Music Worldwide ambayo yeye ni CEO, wengi wanaijua kama Konde Gang, lakini inajulikana kama imesajiliwa kama Konde Music Worldwide, ambayo imetimiza miaka 4 tangu ilivyoanzishwa mwaka 2019, ilikuwa ni Oktoba 10 kama leo. Anasema ni lebo ambayo iko chini ya mwimbaji Harmonize na wengi tunafahamu ni ilianzishwa mara baada ya Harmonize kuondoka kule alikokuwa WCB Wasafi, ambayo ndio ilikuwa ni recording label ya kwanza kufanya kazi na yeye katika kipindi hicho chote, kitu ambacho kiuhalisia haikuwa rahisi kwa upande wao kufanya kazi na Harmonize kwa muda mrefu ule. Harmonize alipoona yameshakuwa, basi akaamua ngoja naye achukue nafasi yake. Hata hivyo nasi tunawapongeza sana, lakini haikuishia hapo. Katika official page ya account Ya Konde Gang wenyewe, na wao walikuwa na machache ya kuandika huku wakiambatanisha na picha ambayo inaonyesha miaka 4 ya Konde Gang, na wao walikuwa na haya ya kuandika. Kwanza kabisa waliandika Konde Music Worldwide pale na record na rebo yao, alafu ikaandika fourth anniversary. Anasema thanks for being part of this wonderful journey. 10th of October 2022, Konde Music Worldwide, we are celebrating fourth years in the game. Na chini akaandika thank you for the wonderful 4 years. Your love and support will forever be in our hearts. Wakimaanisha kwamba asanteni kwa miaka 4 ambayo ni ya baraka sana na mikubwa. Upendo wenu na msaada wenu muda wote utabaki katika mioyo yetu. 4 years anniversary, Konde Music Worldwide, Konde Gang for you, Konde Gang for everybody. Hizo ni hashtag ambazo zilimaliziwa hapo chini. So moja kati ya vitu muhimu sana kama nilivyotanguliza kusema awali ni kushukuru wale watu ambao wanakusaidia kufika sehemu. Na leo Harmonize ameongea kwa ukubwa, alafu kwa hisia kubwa kabisa, kitu ambacho kinaonekana wazi kabisa kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo alipanga kuzungumza na aliamua kuwapa nafasi watu ili wajue, watambue kwamba Harmonize hajawatupa, yuko pamoja na wao katika kila hatua, kila sehemu, waamini kwamba mwamba yuko pamoja nao. Of course kama wewe kiongozi alafu CEO kabisa, kuwa na kauli ni kitu kizuri sana, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo tuende mbele turudi nyuma, watu wengi wanavitazama katika kila career, katika kila projects, katika kila kazi, ni ile nguvu ya kiongozi mkubwa, anakuaje, anachukuliaje hatua anazozifanya, anazungumzia nini juu ya kazi zao na mambo kadha wa kadha kama hayo. So kiuhalisia hakuna mtu yoyote ambaye alitarajia ama alishuhudia ama angeona Harmonize akiongea maneno kama haya. Kikubwa tu nilichokipenda ni kwamba hajawakatisha tamaa mashabiki zake, hajawakatisha tamaa wapendwa wa Konde Gang, hajawakatisha tamaa kabisa wale ambao wanaamini wanaweza kashinda na kufaulu zaidi wakiwa na Konde Gang, kwa sababu moja kati ya vitu muhimu sana ambavyo amevizungumza ni kwamba wana vitu vingi ndani ambavyo hivi vyote ni kwa ajili yao, lakini pia ameonyesha moyo wa unyenyekevu na upendo mkubwa. Of course katika vitu kama hivi tusidanganyane, na haijalishwi ni mkubwa kiasi gani, lakini wanaokusimamisha na kukufanya ama kukupa huo ukubwa ni mashabiki. Hivyo ni lazima ama ni hakuna namna ambavyo anaweza akakwepa ama hakuna namna ambavyo anaweza akakimbia akakaa mbali na mashabiki, kwa sababu hao wao ndo wanaompa ukubwa, wao ndo wanaomsababishia na kumtengenezea kila kitu katika maisha yake. Wao wakisema hapana, hawezi akasimama na kufanya kitu chochote bila ya wao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiuhalisia binafsi nampongeza kuonyesha moyo wa kujali, moyo wa kuthamini support ambazo amekuwa akipewa, na moyo ambao kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni issue kubwa sana kwa upande wao. So hongera Konde Music Worldwide, hongera, hongereni sana kwa miaka mingine 4. Of course ni hatua kubwa. This is amazing and we are expecting more as you promised us soon as possible. May God bless you and do not forget to subscribe in our YouTube channel Hatua TV, so because we are with you everywhere.